Refresh.
Lazima kwanza nikupatie good news kutoka Infinix Note 11 and Note 11 Pro ambayo tayari ipo sokoni. Moja kati ya simu ya kijanja ninayoikubali haswa, na hii unaona nimeishika hapa ni Note 11 Pro kutoka Infinix. Sasa changamka faster katika maduka yote ya Infinix uweze kujichukulia kwako. Of course ni simu ambayo ina vitu vingi vizuri sana, tukianza na processor yake ambayo ni G96 processor. Ina uwezo wa kufanya ufungue applications nyingi uwezavyo na simu yako isistuck, whether unacheza video games, unachati kwenye simu, unatazama video na bado simu yako isigome. Battery yake ni ya kisasa kabisa, ina uwezo wa kukaa na charge kwa siku moja hadi mbili, inategemea tu na matumizi yako. Kwa hivyo make sure you grab Infinix Note 11 ambayo tayari ipo sokoni and thank us later. Alright, so let's step on refresh. Tukianza na story ya kwanza, tuko na Foby amepita leo kwenye refresh na ana kazi yake mpya ambayo ameachia remix ya ngoma yake ya Kutamu ambayo ameshirikiana na wasanii kutoka Ghana pamoja na Kenya. Ila swala moja ambalo walimwengu wanadai ni kwamba kwa nini unashirikisha wasanii ambao pengine hawana majina au sio wakubwa au hawajulikani huku Tanzania? Don't you think kama inakuwa kawe katika wakati mgumu kama msanii?
Kusema hawa wasanii sio wakubwa, lakini kule kwao ni wakubwa, lakini watu hawajui. Unajua hata kuna kolabo nyingine zinafanywa na hawa watu wakubwa wa Tanzania, lakini sisi hawa watu hatuwajui, lakini kule kwao ni wakubwa. Mfano kuna kolabo nyingi sana za bongo zimetokea, sitaki kuziongelea, lakini yani watu tumekuja kuwajua baada ya, yani tumefuatilia kazi ndo tumejua kwamba da, kumbe huyu mtu ni wa sehemu fulani, amefanya kazi na mtu fulani, umenielewa? Kwa hiyo wale nilofanya nao mimi ni wakubwa kwa kule kwao, isipokuwa kwa Tanzania hawajulikani kihivyo. Na si kila msanii ambaye wa nje anaweza kutambulika Tanzania. Tunavyojua sisi watu wa Nigeria ndo mara nyingi wengi tunawajua kwa sababu muziki wao tunaufuatilia, tofauti na Ghana ambako mimi nimetoa watu. Lakini ukiangalia Kenya, yule jamaa anajulikana, Kala Moto, mtu mmoja hatari sana. Kwa hiyo ni wasanii wakubwa wale. Tena mwingine leo kama yule SB, yule mwanamke katoka kunione, kanitumia leo maposta anaenda kufanya show Nigeria huko, na akaniambia nitaenda kuperform Kutamu. Kwa hiyo hiyo ni platform pia kwangu, sio kitu kidogo. Tayari na mashabiki Ghana. Ngoma yangu imeshika namba 1 karibu vituo vitatu vya radio kule Ghana, namba 1. Umeelewa? Kwa hiyo naendelea kujitangaza. Hatuwezi kujua mwakani unaweza kushangaa nikatokea kwenye vipengele mbalimbali vya tuzo nchi mbalimbali. Kwa hiyo imenitangaza na naona mafanikio yake, maendeleo jinsi yanavyoendelea. DM za sasa hivi zinakuja za watu wa Ghana, watu wa Kenya, watu wa Namibia, watu wa wapi hivyo. Kutam Remix ndio hiyo video yake, nafikiri nasubiri tu huyu wa Ghana anitumie vitu vilivyobaki, material, tuweze kuunganisha tuachie video yake ya Kutam Remix. Kwa hiyo ipo kwenye digital platforms zote.
So ukiachana na yote hayo, pia Foby amewaachana baadhi ya wasanii ambao wanavaa vitu vya kike sana. Kuna wasanii ambao wanavaa mawigi, wengine wanapaka lipstiki, wengine wanaenda mbali zaidi na kuvaa hadi nguo za kike, jambo ambalo kwake yeye linamtatiza na hapendezwi nalo kabisa. Haya ndo maoni yake.
Unajua nilicheka sana unajua. Yaani kuna watu wanafanya vitu ambavyo mimi sikuvitegemea. Unajua tunazidi kupungua. Sio kupungua, tumeisha. Unaelewa ninavyokuambia tumeisha? Yaani mmoja wa watu ambao nilikuwa nawategemea kwamba sisi tunafanya mziki mzuri, hatutegemei kiki, hatutegemei nini. Yaani sisi tunategemea mziki mzuri, tutoe machupa makali, magoma makali. Watu wana support na nini na vitu kama hivyo, lakini tumeisha. Yaani naweza kusema labda si nimebaki peke yangu ambaye yani si natoa ngoma bila kutumia kitu chochote. Yaani kwamba goma liende liende.
Kama linachelewa kuhiti baadaye ndo linafumuka, ndo hivyo, na ndo ngoma zangu zilivyo. Sasa nimeshangaa, yani ilitoka kwa brother imekuja kwa watu wengine tena. Da, si kitu kizuri. Siwezi kuwalaumu sana kwa sababu kila mtu anafanya kwa njia yake, lakini nimesikitika sana, sio siri. Nilikuwa namtegemea, yani unajua nilikuwa namtegemea yani kwenye kubaki, yani kama tulibaki wawili ambao hatutegemei hivyo vitu, lakini naona na yeye naye kaingia kwenye huo mfumo, lakini kapendeza, kapendeza sana, kapendeza. Angebadilisha badilisha tena na nini, mawigi fresh. Washauri, unajua kuna vitu viwili, inaweza kuwa management au inaweza kuwa yeye mwenyewe. Unajua kwa sababu gani? Kuna wakati unaweza ukaamka ukawaza kufanya kitu ambacho huhitaji ushauri wa mtu mwingine, kwa sababu unajua nikihitaji ushauri watani crush, sitofanya ili tukio. Kwa hiyo ili liende, ngoja tu nilifanye. So inawezekana aliamua mwenyewe alivyoamka tu, au labda ndo kama hivyo alilipeleka mezani na watu wakaona bana, mziki mgumu sasa hivi, tufanye hivyo, tutumie hizo kiki. Lakini mimi nawaambiaga siku zote, unajua hata ukifanya kiki, kiki ndo zinaendaga sana kuliko mziki. Mfano saizi akitoa ngoma watu watakuwa na iangalia zaidi picha. Hiyo ngoma ya nani ya mtu? Inapigwa kidogo tu. Umeelewa? Hata kwenye hizo digital platform, huko YouTube, huko Boomplay, sijui wapi. Bana hiyo ngoma ya nani? Ya mtu fulani yule. Yule alione, njoo uone picha yake, atakuonesha ile. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anatoa wimbo kwa sababu ya hii picha. Wataendelea na story za picha, ngoma pale tena waisikii tena. Kwa kiki zinaendaga sana kuliko ngoma zao.
Refresh.